Kwa nini siri 31 hapo mahali nasema kisha mtamuona mwana wa Adamu kutoka mawinguni. Sasa hivi mtaona mwana wa Adamu akikuja mawinguni. Ukiendelea mbele alafu anasema kisasi hiki akitapita mpaka kiyaone haya yote. Kisasi gani? Kicho hicho cha Kiyahudi kile. Wanafunzi waliyaona haya yakitendeka. So Yesu mawinguni alishakuja mawinguni. Kutoka mawinguni ni kutoka kwenye wafu. Ndio Yesu kutoka mawinguni, si humu juu. Mawinguni katika picha ya Yesu Kristo anavyoona mawingu si haya. Maana anaposema atakuja na utukufu wake ni wakati Yesu ametoka kaburini. Hata kuna mahali tumesoma asubuhi ya kwamba akitokea wale wa mama, tulisoma Mark, akitokea wale wa mama, si alitokea wamama ama kuna alitokea watu fulani, lakini sura
Alibadilisha sura.
alipatilisha sura. Yesu akitoka kaburini ndio kutoka kukucha na mawingu na ndio kukucha na utukufu wake. So injili ilipohubiriwa ndani ya mitume wakasatiki, akawakalia, akaingia ndani mwao. Alafu kuna mahali nilifurahia, unaona ukisoma, tulisoma wakati mwingine kwamba maandiko yanaposema sio ni kwa Yohana mali, sio ni kwa Yohana inazungumzia ile story alipokutana nao akaonyesha vitoi huku huku na nini na nini, alafu baadaye baadaye inasema kwamba baada ya kumaliza akajitenga nao kidogo, alafu akapaa. Ukisoma Matendo ya Mitume ina confirm kwa Matendo ya Mitume. Kuna mtu mmoja anazungumza hapa kwamba yule Yesu mlioona, yule Yesu mnayemuona si nini nini akipaa atarudi hivi vitu kama hivi. Haleluya. Sasa Yesu alisharudi mara ya pili. Anatukalia sisi. Sasa swali linabaki hivi, wewe ambao unasema unangojea Yesu kutoka mawinguni. Swali linabaki, je, unaamini kwamba ulipompokea Kristo? Maana kwani wakati unaongoza kwa wokovu unasemaje? Si unasemanga ingia ndani mwangu, ninakupokea leo. So kama uliamini akaingia, yuko ama yuko? So yule ambaye unangojea mawinguni atakuja. So atakapokuja huyu aliye ndani ataenda wapi? Na yeye atakaa wapi? Eh? Asini swali chiulize wewe, maana si umeambiwa atakuja mawinguni. Hata unangojea mpaka leo atutanyakuliwa mawinguni tumuone Yesu mawinguni. Sasa aliye ndani naye ataenda wapi?
Aizo. Leo jamani kare ndogo.
Atakimbia.
Zibaki na.
Maana huyu anakuja na mioto. Anakuja kweli na mambo yake. Sasa huyu atakimbia. Rapture. So malaika watu walishakusanywa ndani ya Kristo baada ya kuwa amefuka. Watu walikusanywa kivipi? Kwa kumwamini. So leo hii rapture inaendelea kufanyika kwa njia gani? Unapohubiriwa injili ya Kristo kuhusu mateso yake, kufa na kufuka, unaamini, unachukuliwa, unaingishwa ndani ya nani? Kristo. Maana yake unakusanywa. Na unapokusanywa unakaa. Maandiko yanasema mahali kwingine ya kwamba wawili sio wanatembea, mmoja anatwaliwa mwingine. Maana yake kwamba mnatembea wawili, mnasikia injili, alafu mmoja anaamini injili, anatwaliwa, anaingishwa ndani ya Kristo, mmoja anaachwa. Unanipata? Na ilikuwa ni kwa taifa la Israeli, si sisi, taifa la Israeli. Ya, nafikiri ilifanyika wakati wa siku ya Pentecost. Walioamini wakaingishwa, wasioamini wakabaki. Si siku ya Pentecost watu wameokoka wengi. Watu elfu ngapi hiyo waliokoka? 5,000. Sasa ni vitu ngapi tunangojea huku? Vitatokea. Kila mhubiri atakuwa akikuja tu duniani.